Ikafikia zamu ya vinywaji sasa. Nabii anawagawia tena watoto hawa wapate kupata soda mara baada ya chakula, na hii inafanyika kwa uzuri kabisa mahala hapa. Yes.
Watoto wa Nabii Sniper, watoto wa Nabii Muuaji, Gathering of Eagle, watoto wa Makondeko, tukikumbuka tulikotoka, kama mwanadamu chozi la dondoka, tulichoka choka ile kuchaka, mavumbini hatukutamanika. Ona leo, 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 leo wanashangaa leo. Ona leo, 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 ona leo wanashangaa leo. Sasa tuna miaka minne, miaka minne, miaka minne, miaka minne. Yule kimbaumbau munene, sasa munene, sasa munene, sasa munene. Tuna miaka minne, miaka minne, miaka minne, miaka minne. Yule kimbaumbau munene, sasa munene, sasa munene, sasa munene. Mioyo yetu imejawa shukurani, mara Mungu ametenda. Wa leo si yule wa zamani, huyu Yesu ametenda. Tunaangalia nyuma kwa shukurani, tunaangalia hapa tulipo kwa matumaini, tunaangalia mbele kwa imani. Oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Doze, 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 doze. Nabii wangu ndiye faida yangu. Flash ya radi. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Sniper one. Nabii wangu ndiye faida yangu. Oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Nabii wangu ndiye faida yangu. Oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Na, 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 na. Nabii wangu ndiye faida yangu. Yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Nabii wangu ndiye faida yangu. Oh yeah, oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Nabii wangu ndiye faida yangu. Ningesema nisimulie yanayotendeka hapa, nisingeweza. Ningesema nihadisie ninayoyaona kusanyiko la matai, nisingeweza. Viwete watembea kwa mkono wa nabii, vipofu wanaona, flasharati, masikini wanakuwa matajiri kwa mkono wa nabii. Nabii Makondeko anatabiri kama maji yanayotiririka ndani ya mto Jordan. Jordan anaokoa, anakomboa, anaponya, yeah. Anavunja madhabahu za mabibi na mababu, madhabahu ya ukoo. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Doze, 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 doze. Nabii wangu ndiye faida yangu. Flash ya radi. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Sniper one. Nabii wangu ndiye faida yangu. Oh yeah. Sauti ya nabii ni sauti Tembea, walokuja na uvimbe unayayuka, walokuja na kansa ameifuta ukimwi.
Ni muda mzuri nimkaribishe nabii wa Mungu apate kusema nasi juu ya tukio hili muhimu la kuwalisha watoto wetu siku ya leo. Kwa hiyo tumetakiwa kujua au tumetakiwa kupata angalau kile ambacho nabii anacho siku ya leo. Niombe tu sasa tuzidi kukaa.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Naomba mnisaidie tumpe Mungu makofi mazuri.
Amen.
Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yenu kila moja, na niweze kuexpress moyo wangu wa upendo kwenu. Niseme ninawapenda sana.
Amen.
Wangapi wananipenda? Nimefurahia sana uwepo wenu siku ya leo, na najisikia vizuri kuweza kuwepo pamoja nanyi na kula pamoja nanyi siku ya leo. Asante kwa kupiga makofi. Hebu piga makofi na vigelegele tafadhali. Ningependa tu niwaambie kitu kimoja, ya kwamba ninyi ni watu wa thamani sana. Ni katika mazingira Mungu waga anatupitisha katika hatua moja na hatua nyingine. Mazingira yote ambayo unaipitia siku ya leo sio kesho yako. Hakuna mtu hata mmoja hapa ambaye anapenda kulala nje ya nyumba, sio? Hakuna mtu ambaye anapenda kukosa chakula. Na Mungu ametuumbia tuweze kuwa na mavazi, tuweze kuwa na chakula, na wazazi wetu waliotuzaa tuweze kuwasaidia, si ndio jamani? Wote hapa tuna wazazi tumewacha mikoani, si ndio? Mimi kama nabii wenu ninawaombea kwamba Mungu anaenda kuwageuza na kuwafanya kuwa baraka katika familia zetu, na tutainua familia zilizo bora. Simpige kelele useme ndio mzee. Piga kelele sema ndio Maria. Lakini kwa muda mfupi sana ujao mbele kuna vitu vizuri sana vinavyokuja mbele. Na naomba mjue kwamba ndani yenu tuna viongozi wa nchi yetu na serikali yetu. Kwa hiyo msikate tamaa, tuna mawaziri miongoni mwenu, tuna wabunge miongoni mwenu, tuna mameneja, tuna madirector, tuna manabii, tuna wachungaji. Mngepiga basi makofi na vigelegele. Na tuna wafanyabiashara wa kimataifa kama kina Mo, wako miongoni mwenu, mimi nawaona. Na kwa hiyo katika mazingira yote, sijajua ni katika mazingira gani, naamini baadhi yenu hapa hata tukikuuliza ulitoka tokaje nyumbani, unaweza ukashangaa uelewe ulitokaje, si ndio? Wewe ni mmoja wapo. Unajua ulitoka tokaje nyumbani?
Hamna, sijui, mimi nilijikuta tu nakimbia nyumbani.
Ulishtuka, ulijikuta tu unakimbia nyumbani.
Eh.
Na wewe umetokea wapi?
Tokea Arusha.
Wewe umetokea Arusha. Na wewe umetokea wapi?
Mbeya.
Wewe ulitoka tokaje nyumbani?
Mimi nilijikuta tu natoka nyumbani nikipigwa na mamangu kwa sababu sijaenda shule, naona kama ananionea, ikafika hatua nikatoroka nyumbani.
Na bila shaka sasa hivi unatamani kwenda shule.
Ndio.
Watanzania tutakuwa na juhudi kubwa sana ya kuweza kuwasaidia watoto wetu. Hawa ni watoto wetu, ni damu zetu na ni mazingira yetu. Kwa hiyo tunapoita kuja kula nao kwa pamoja, tunaonyesha upendo wa Kristo juu yao, kuwaonyesha tu ya kwamba wao ni watu wa thamani sana na wana uwezo wa kuishi na sisi, tuna uwezo wa kuishi na wao. Na katika haya mazingira madogo tulioanza nayo, tunaamini ya kwamba tutatengeneza mazingira makubwa. Kwa mfano kama mwanangu hapa anasema alipokuwa anachapwa na mama, alikuwa anaona kama mama anamuonea, lakini kumbe mama alikuwa anamtakia mema. Bila shaka leo tukimpa elimu yule mama atafarijika kwa matokeo makubwa aliyokuwa anataka kwa mwanae, si ndio? Wewe umetokea wapi?
Tanga.
Wewe umetokea Tanga.
Ndio.
Ulitoka tokaje nyumbani?
Nilijikuta tunatoka nyumbani.
Ulishtukia tu uko hapa nyumbani. Uko Dar es Salaam sasa hivi eh?
Ndio.
Wewe uko Kariakoo, uko Manzese, uko Ubungo?
Kariakoo.
Uko Kariakoo. Unalala mazingira gani?
Nalala nje.
Unalala nje. Kwa mfano assume ya kwamba wakati wa mvua kama leo mvua inanyesha, eti wakati mvua inanyesha unajisikiaje na unakuwa na mazingira gani?
Baridi.
Unasikia baridi na inabidi unyeshewe nje, si ndio eh? Ndugu zangu, wadogo zangu, wanangu, mimi naomba mjue ninawapenda.
Amen.
Sasa inaonekana kama mnaniroga.
Ninawapenda na nipo hapa kwa ajili yenu. Sio muda mrefu tutaandaa mazingira rafiki ya kuweza kupata hifadhi, kuweza kupata malazi mazuri, kuweza kupata chakula kizuri.
Yes.
Na wangapi wenu wanatamani kwenda shule? Oh, wow, wow. Jipigeni makofi mazuri.
Amen.
Wangapi wenu mnasema kwamba siku moja mnatamani mama na baba kule kijijini au ndugu zenu muweze mkainue familia zenu? Wow.
Amen. Amen.
Napenda niwaambie kwamba ninyi ndio Mungu anawaandaa kwa ajili ya kuwa Yusufu na Daudi wa familia zenu.
Amen.
Kwa lugha rahisi ni muokozi wa familia tu. Kwa Kiingereza wanasema breadwinners, watu wa riziki wa familia.
Amen.
Piga kelele, sema leo niko nje.
Leo niko nje.
Ongea tena kwa sauti, sema leo niko nje, lakini kesho nitatoa riziki katika familia yangu
Leo niko nje. Kesho nitatoa riziki katika familia.
na nitasukuma kazi ya Mungu iende mbele.
Nitasukuma kazi ya Mungu iende.
Inua mikono, sema mimi ni nyota, mimi ni balamwezi na mimi ni jua.
Mimi ni nyota. Mimi ni mbalamwezi. Mimi ni jua.
Piga kelele, sema mimi ni mbarikiwa. Sema hatuamini katika kushindwa.
Katika kushindwa.
Kwa hiyo napenda mjue tu kwamba moyo wangu umefarijika, na muda wote kokote mlipo mjue kwamba mnaye baba yenu, mnaye baharia. Piga kelele, sema baharia. Mnaye kaka yenu. Mimi nilikuwa kwenye mazingira kama yenu, na ndio maana Mungu amenipa mzigo huu wa kuweza kusimama pamoja na ninyi. Mara nyingi napitia barabarani, sura zenu nyingi hapa nazijua. Ninyi mnanijua, si ndio? Ha? Unanijua? Mnanionaga? Kwa hiyo pale mimi nakujua, hata juzi ulikuja kuosha gari yangu. Kwa hiyo nikipita sasa hivi, mkitoka hapa mwende mkasome namba za magari yangu, sawa eh? Mkipita mjue baharia anapita. Hawataki sasa, wanaroga. Wayo! Wayo, wayo, wayo. Wayo, wayo, wayo. Amen. Nataka niwashukuru kwa ajili ya kuweza kula kwa pamoja siku ya leo. Siku nyingine,
Nashukuru.
unashukuru.
Ndio.
Una nini cha kuongea kwa ajili ya nabii?
Sina kushukuru sana, Mungu akubariki. Amina.
Amina. Wewe unatokea wapi?
Mimi Mbeya.
Unaitwa nani?
Duli.
Abdu. Nini kilikuingiza hapa mjini?
Mimi nilienda zangu gari nikafika hapa da.
Ulipanda gari? Ulipanda basi?
Ndio imani.
Ha?
Imani.
Imani. Ulilipia nauli?
Niliomba lift.
Uliomba lifti? Wewe uko Ubungo, uko wapi?
Mimi naishi na baga.
Bamaga. Ndio uko, lakini si mara nyingi unakuwa hapo Ubungo.
Ndio.
Sina kuona hata juzi tumekutana pale. Huyu mshikaji wangu tunakutana kila siku. Sema amen. Alright. Mungu awabariki. Katika kitabu cha Ezekiel 34 kwa dakika moja mstari wa 4, Biblia inasema wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala mkuwaponya wenye maradhi, wala mkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala mkuwatafuta waliopotea. Nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwituni, wakatawanyika. Napenda mjua kwamba alienda kukosa mavazi, kukosa chakula, kutawanyika. Mungu amenituma kama mchungaji wenu. Mnakubali niwe mchungaji wenu?
Amen.
Wangapi wanampenda baharia? Piga kelele, sema the sniper one. Malizia kwa kusema flash harani. Sema amen. Kwa hiyo nimefurahi tumekula, tumekunywa kwa pamoja kwa siku ya leo, lakini Mungu atatutendea mambo makubwa na pia atatuinulia watu wengi ambao watatubeba. Masuala yenu ya kwenda shule itawezekana hata kwa mkono wangu mimi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nitawapeleka shule na mtasoma, na tutalijenga taifa letu, tutajenga ufalme wa Mungu, lakini pia tutajenga familia zetu. Kwa hiyo siku ya leo kama nabii nimebarikiwa, nimefurahi kuwaona.
Amen.
Baada ya kula chakula sasa, kabla sijawaombea, nataka niweze kuwagawia mtazamaji wangu, tumefanya usafi wa kuweza kunyoa kama hivyo unavyoona, na mimi leo nimepita saluni na nitamani wadogo zangu na wanangu hawa at least waweze kunyolewa. Wewe umenyolewa?
Ndio ulipenda kuchongwa hivyo, si ndio? Wewe uliamua unyoe kama nabii. Ah, umenyoa kama nani?
Kama nabii.
Sema baharia.
Baharia.
Umetisha sana. Sema amen. Kwa hiyo tulileta vinyozi na tulikuwa tunanyoa hapa kwa pamoja, na kinyozi aliyewanyoa ndio kinyozi wangu mimi.
Amen.
Simpige makofi basi na vigelegele.
Amen.
Ameninyoa kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Kwa hiyo nilipenda yule yule kinyozi wangu anayewanyoa ndio aje kuwanyoa. Nilipenda chakula kile ambacho mimi na kila ndio tule wote. Nilipenda kile kinywaji tuweze kunywa wote. Na sasa hivi nitawakabidhi zawadi kidogo ya mafuta pamoja na sabuni, mkiwepo kule mnapoenda kuoga na mweze kupaka mafuta kutoka kwa Baba, sawa? Na vile vile usafiri mliokuja nao tuliulipia, na mnapotoka vile vile tutalipia usafiri mnaorudi nao. Wayo! Wayo, wayo, wayo! Hey! Hey! Sema we! Umetisha sana. Kwa hiyo
Nabii wa Mungu, kuna kiongozi wao hapa ambaye amecoordinate kuja kwa watoto hawa, labda angekuwa na cha kusema mbele yako tafadhali.
ndio. Ndio. Yuko moja au wako wawili?
Yeye atasema, ila mimi namfahamu mmoja.
Asante. Karibu sana Maria. Nimefurahi kukuona. Tumpigie kiongozi wetu makofi mazuri. Simama kwa hapa.
Naitwa Gervas Yaulo au unaweza kuniita Baga.
Baga.
Yeah.
Na wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Songea.
Songea.
Mzaliwa wa Songea. Kwa sababu tangu nimekuja mtaani nimeishi miaka 10.
Miaka 10 mtaani.
Nimekulia mtaani, nimekuja mdogo, nimekulia mtaani.
Ndio. Sasa leo umeleta watoto kwa nabii wa Mungu hapa, na ulipowaleta watoto hawa ni mara ya pili sasa unafika hapa.
Nachotaka kusema kwamba kwa kitu ambacho kimetokea
Yes.
Simama shika hivi.
leo, kwa sababu kwangu mimi binafsi naona ni kitu cha utofauti kabisa.
Yes. Ndio.
Ni makanisa machache wanafanya kitu kama hichi. Ni tendo la upendo kwa hawa wadogo zangu wanaishi katika mazingira magumu, nikiwemo na mimi pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nawashukuru sana kwa kitu ambacho kimefanyika siku ya leo. Ni upendo wa dhati mmoja, kifupi nimefarijika. Kama mnavyoona wadogo zangu wamefurahi tena kiasi kikubwa tu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hata mnaotuangalia sasa hivi, hata kama ni wazazi, umeona kwa mazingira wanaishi wadogo zetu hawakupenda kuwa hivi, lakini kutokana tu na maisha ya nyumbani ya kifamilia imetokea tu wamekuta hapa, wameingia maisha ya mtaani.
Wewe umekaa mtaani kwa miaka 10 na leo unakaa wapi?
Naam. Kwa sasa nimepata hifadhi, alitokea mtu toka anisaidia, akatupangia chumba, lakini ni chumba kimoja, lakini nikaona mimi mwenyewe kutokana nimeishi mazingira magumu, tunakaa pale tunakaa na wadogo zangu kama 8 chumba kimoja.
Ndio. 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 Wadogo zako wanane ambao wako hapa.
Wao tumekuja nao hapa.
Wako wapi? Wanaokaa na mbona wamezidi sasa walionyosha mkono? Aliyekulipia chumba mara ya kwanza mpaka sasa hivi anawalisha kwenye hicho chumba.
Kwenye hicho chumba masuala ya kutulisha hapana.
Ndio.
Alichofanya kutusaidia tupate tu sehemu ya kutustiri. Kwa sababu niliongea naye, kwa sababu mimi muda mrefu nimekaa mtaani na nazidi kukua kama hivi, na mimi mwenyewe na malengo nahitaji kuwa baadaye niwe na familia. Kwa hiyo nikahitaji kuondoka mtaani, nikamtafuta mtu akanisaidia, akaniambia mimi nitakutafutia tu sehemu ya hifadhi ya kulala, lakini masuala haya ya kula utakuwa unajihangaikia mwenyewe. Kwa hiyo kutokana na maisha ambayo tunavyoishi, sina kazi na wadogo zangu woga wanatoka asubuhi wanaenda kuomba barabarani, mimi naenda kuokota makopo, tunapata hela ya kula na maisha yanaenda.
Shughuli yako ni kwenda kuokota makopo na wadogo zako wanaenda kuomba barabarani.
Ndio.
Okay, mpenzi mtazamaji, unaona jinsi hali ilivyo, na hii ndio imemsukuma nabii wa Mungu Joshua Makoneko siku ya leo apate kula na watu hawa wa muhimu sana, na ni watu wa Mungu ambao Mungu anawajali, wamekuwa kama mboni na jicho la Mungu. Mungu anawachunga. Sasa nabii amewaalika kwake, na huko mbele ya nabii una ahadi gani ambao unaweza ukatoa mbele ya nabii siku ya leo pamoja na watoto hawa?
Ahadi yangu ni kwamba kwa sababu nilikuwa na muahidi nabii sisi na wadogo zetu kuanzia leo hii yeye ndo atakuwa ni baba yetu wa kimwili na wa kiroho.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Atakuwa ni baba yenu
Wa kimwili na kiroho.
na kiroho.
Hey.
Changamoto gani ambalo pengine ungetaka umwambie nabii siku ya leo, kama hatapata unafuu au atapata nguvu, haanze nalo juu ya maisha yetu?
Changamoto yetu kubwa haswa kwenye masuala wadogo zangu kwa wanaumwa. Tunapata shida kubwa sana na mazingira waliopo, kwa sababu wanalala nje, mbu nyingi, wanalala barabarani, sometimes wanagongwa na magari.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana tunapoenda hospitali hatupati huduma kwa sababu hatuna pesa.
Ndio.
Mara ya kwanza tulikuwa tunapata msamaha kwa maafisa ustawi, naongea nao tunapata msamaha, lakini sasa hivi serikali wamekataa kutoa msamaha.
Ndio.
Kwa hiyo maana kienda hapa nikipeleka mtoto naambiwa natakuwa nilipe hela. Umeona? Kwa hiyo najikuta ndio mdogo wangu narudi naye nitakuta nanunulia pana hivyo hivyo kwa Mungu mmoja anamsaidia anapona hivyo hivyo.
Kwa sababu umetoa ahadi kwamba nyie mtakuwa watoto wa mahala hapa, atakayekuwa mtoto wa mahala hapa tatizo hilo halitakuwepo kwake, kwa sababu atakapougua ni mtoto wa baba ameugua. Mimi nimelijibu hilo kwa niaba ya nabii. Atakayekuwa mtoto wa mahala hapa atakapokuwa ameugua ni mtoto wa baba amefanyeje? Kama mtoto wa mfalme anapokuwa ameugua, basi tatizo hilo ni dogo.
Ameugua.
Amen.
Amina.
Labda sasa waambie watazamaji juu ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Ulikuwa umfahamu? Wewe umeniambia nabii umemfahamu tangu zamani. Sasa waambie watu juu ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko leo.
Nafahamu. Mimi nilikuwa namfahamu, alikuwa anaimba nyimbo za Injili.
Ndio. Ndio.
Mara ya kwanza nilipokuja hapa, nilipoangalia picha, nikasema mbona kama hii sura naifahamu. Kwa sababu kuna kanisa moja hivi liko Kimara kwa mchungaji mmoja anaitwa Joseph Matingisa.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nasali, nilikuwa naenda kwenda kusali pale, nilikuwa namuona sana. Nilikuwa namuona yeye. Alikuwa anaenda kuimba pale kwenye ile kanisa.
Okay.
Kwa hiyo mara kwanza nilipokuja hapa, nilipoangalia picha yake ile, nikasema hii picha upo kama namjua.
Ndio.
Lakini baada ya kuja kuna picha moja nikaangalia kipindi bado yuko kijana. Kuna picha moja iko pale hivi. Nikajua ndio yeye na jina ni Joshua Makondeko na yeye namfahamu.
Kipindi yuko kijana.
Yuko kijana yeye.
Okay. Kwa hiyo sasa mtazamaji anataka asikie kile ambacho unakisema juu ya nabii.
Mimi juu ninachotaka kusema ni kwamba Mungu ambariki sana kwa kweli kwa huduma yake.
Amen, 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 amen. Basi.
Kwa majina naitwa Gapole Emmanuel.
Unaitwa Gabriel Emmanuel.
Gapole Emmanuel.
Ndio, unatokea wapi?
Mimi natokea Kariakoo.
Kariakoo. Na nyumbani ulipozaliwa?
Morogoro.
Morogoro. Una muda gani Kariakoo?
Kariakoo na muda wa miaka 8.
Ndio. Ndio, una miaka?
8.
Miaka 8. Wazazi wapo Morogoro? Wako hai?
Wazazi wako wapi?
Wako hai. Na wewe huko Kariakoo una miaka 8. Tuanzie hapo, tatizo ni nini? Kwa nini usirudi kwa wazazi Morogoro wakati kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ni shilingi 10,000 tu?
Ni karibu, lakini sasa kama nauli tunapata, ila issue ni kwamba tumekuja kutafuta maisha.
Umekuja kutafuta maisha. Ndio. Okay, tumekuelewa. Leo umekuja kwa nabii ukiwa na wadogo zako unaowaongoza hawa mkitokea Kariakoo. Watu, hii ni Eagles Television na watu wanakutazama. Una jambo gani kuambia mara baada ya kula na pia kupata huduma kwa nabii hapa? Bila shaka una cha kusema. Hebu waambie watazamaji kitu juu ya safari yenu ya kuja kumtembelea nabii na yale yote yaliyotokea siku ya leo.
Kwanza kabisa naweza nikawasifu nyewe kwa kutuita sehemu kama hii, ila tunashukuru pia tumekula tumeshiba.
Mmekula?
Tumeshiba.
Mmekula?
Tumeshiba.
Amen.
Ila sasa hapa kuna changamoto moja ambayo inawasumbua sana, japokuwa na furaha, lakini kuna kitu ambacho kinawatesa. Kimfano hapa sasa hivi wanafurahi, lakini nje hali ilivyo inawagharimu wakifika watafute vitu vya kulalia, kwa mfano kama vile maboksi au mifuko. Kuna watu wanalala nje hapa, na unapozungumzia maneno kwamba hawa ni watoto wa mtaani, ni kweli watoto wa mtaani, na hapa wakitoka hapa anaenda kujificha kwenye frame za watu kulala. Kiukweli kwa hilo tunaombeni mtusaidie sisi.
Nabii amekwisha kuambia kwamba yuko tayari na anaandaa mazingira. Mmesikia alichokisema kwamba anaandaa mazingira, muda sio mrefu mazingira rafiki yatakuwepo kwa ajili yenu.
Ndio.
Watoto ambao wanastahiki kusaidika watapata namna ya kusaidika, amesema nabii. Sasa nataka uzungumzie namna ya safari yenu.
Safari hiyo umetoka Kariakoo umekuja hapa, tunazungumzia safari. Je, umepata nini? Umejifunza nini siku ya leo?
Kwangu mimi nimejifunza mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyajui.
Ndio.
Kwa mfano kule kwetu sisi masuala ya kanisa, masuala ya msikiti hayapo.
Ndio.
Umeona, ila mimi nimekuja kujionea huku na hii ndio mara yangu ya kwanza kuingia kanisani.
Ndio mara yako ya kwanza kuingia kanisani. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo umejifunza hata yani leo ndio mara ya kwanza kuingia kanisani. Hiyo ni amazing. Okay. Kwa hiyo umejifunza nini? Umeona jambo gani geni?
Jambo geni ambalo nimeliona kusema za ukweli bwana. Mimi namsifu tu Bwana nani huyo Baharia.
Baharia.
Kwa yote aliyoyafanya Ametisha.
Baharia ametisha. Ametisha.
Ametisha kweli kweli Hali kinoma noma.
Ndio. Mtu akikwambia uzungumzie hilo kwa upana kwamba nabii wa Mungu Joshua Makondeko ni nani? Kwa mfano leo unarudi Kariakoo, unakutana na mtu, then mtu anakuuliza, "Hey, ulienda kwa nabii ni nani?" Utaelezaje?
Mimi nitasema nimeenda kwa nabii yule, nimeyashuhudia mambo mengi. Kwa mfano watu pale wamepona.
Ndio.
Mbele ya macho yangu nimeshuhudia watu wamedondoka mapepo.
Ndio.
Na wamepona pia. Hapo nimeamini vitu vingi sana ambavyo mimi nilikuwa na vipinga tangia huko kitambo, ila leo nimejionea kwa macho yangu.
Ulikuwa unavipinga toka lakini leo Makofi kwake tafadhali eh.
kitambo, nimejionea kwa macho yangu.
Okay. Nimempenda Bwana huyu. Kwa hiyo utakuwa ni balozi mzuri wa huduma na nabii wa Mungu Joshua Makondeko.
Sawa.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Ina maana kuanzia leo utakuwa balozi mzuri wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko.
Sawa sawa.
Mungu akutende kwa mema na karibu tena. Tumeahidiana kwamba sisi ni wapa wote, si ndivyo? Amen, amen, amen. Nafikiri tufike mwisho sasa.
Okay, tumesikia mahitaji yenu tunayashughulikia, na pia siku ya leo tulikuwa tunataka tuone maumbile yenu na umri wenu ili tuweze kuandaa nguo. Siku tunaporudi hapa sio muda mrefu.
Yes.
Tunajua tunaenda kununua nguo za aina gani, tunawavisha watu. Kwa mfano mwanangu hapa alikuwa ananionyesha kiatu, kiko wapi? Kiko wapi mwanangu? Alikuwa ananiambia nabii, angalia kiatu unachotembelea. Mtazamaji, angalia hichi ni kiatu ambacho watoto wetu wanakitembelea. Lakini nawaahidi kama nabii ya kwamba sio muda mrefu tutawarudisha mali hapa.
Yes.
Na watapata viatu vizuri na watavaa soksi kama tunavyovaa soksi.
Amen.
Angalia, unaweza ukaona kiatu tukiko namna hii, unaweza ukakiona kilivyochanika. Na hii pia ituguse mpaka kule nyumbani ya kwamba tuna kazi kubwa ya kuweza kufanya kwa ajili yao. Anaipanda mbegu, angalia hivi viatu, leta tu, leta tu, leta tu, usiwakataze. Ya, angalia vitu ambavyo wanavitembelea, na huu hapa utupe mzigo mkubwa kabisa kuweza kuwahudumia, na Mungu akikupa neema ya kuweza kuhudumia watu, basi tuweze kufanya hivyo na Mungu atatubariki. Sasa wanangu, ninawapenda, naomba muda wowote, yani muda wote mkiambiwa kwamba leo nabii anatuhitaji ibadani, nataka mnajitokeza, si ndio?
Amen.
Si ndio Maria? Piga kelele sema Maria. Maria. Umetisha sana. Sasa muda wote, sawa eh? Sasa hivi nataka niwagawie sabuni pamoja na mafuta. Alafu tukimaliza hapo nitawaombea. Lakini kabla sijagawa sabuni pamoja na mafuta, naomba niwaite wasaidizi wangu wote na wote walioandaa chakula makataras.
Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako.
Mtoto wa mwenzio ni wako. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako.
Wako wapi watu wanaocheza cheza?
Wanyakyusa wanasema mwana wa moyo wako.
Juu, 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 juu. Okay, thank you, thank you. All right, nitawagawia mafuta pamoja na sabuni kwa leo, sawa eh? Kwa awamu nyingine Mungu atatusaidia, tutafanya mazingira zaidi na mahitaji yenu yote tumeyaona, tumeyapokea na yanakwenda kutekelezeka, sawa eh? Umetisha sana. Asante sana, weka wimbo.
Yes. Kinachoendelea sasa ni nabii wa Mungu Joshua Makondeko anagawa zawadi alizokuwa ameandaa. Anagawa zawadi alizokuwa ameandaa kwa ajili ya watoto hawa.
Anavyotoa mkono wa ushirika kwa watoto hawa, ikiwa anatoa sabuni pamoja na mafuta. Kwa namna jinsi alivyotoa sabuni na mafuta, wakaweza kupata kuogea na mafuta kuweza kupaka. Nabii wa Mungu, kama unavyotizama mtazamaji wa Eagles Television, anagawa kwa watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu au wanaishi katika mazingira mabaya kabisa, lakini bado hajawaacha na wala hajawatupa, bado anaendelea kuwapatia sabuni na mafuta. Lakini pia wamemaliza kula sio muda mrefu, na sasa hivi ni wakati mwingine tena mzuri kabisa. Pita pita hivi. Amejichanganya kabisa na watoto wa mtaani, na wala hajajali yeye ni nabii mkubwa kiasi gani, na wala hajajali yeye ni nabii wa kimataifa, bado anawaona ni watu nao katika watu, na bado anawapatia sabuni, na pia kuna sabuni za unga na kuna sabuni za vipande ambavyo wanaweza kuogea na kuweza kufulia pia kwa uzuri kabisa. Wamepata bila kuacha. Nabii wa Mungu yupo na vibe kweli kweli, yaani amewafanya wamechangamka kwa uzuri. Na ukitizama wengi wanasema wamefika mahali hapo wamejisikia kwa uzuri kabisa, wamejisikia vizuri, yani wamejihisi kuwa na amani, wamejihisi kuwa na amani na wamejihisi kuwa na faraja. Wanasema wamepata baba, wamepata baba, baba yao, baba mlezi na pia baba wa kiroho, kama jinsi ulivyowasikia wakisema hivyo. Mpaka hapa sasa nabii wa Mungu anapomalizia kabisa kuwagawia watoto hawa sabuni na mafuta, yani vifaa vya kuogea pia na vya kujipaka. Anamaliza kabisa, ni wakati wa mwisho mwisho kabisa, ikiwa ni kwa uzuri na kwa wema usiokuwa wa kawaida. Mtazamaji, ni jambo jema kiasi gani? Ni jambo jema na ni jambo zuri na ni jambo la kumtukuza Mungu na ni jambo la kufurahisha Mungu pia, kwa sababu ameubeba utu na ubaba ndani yake. Ameubeba ubaba na pia ameubeba utu ndani yake, ikiwa ni upendo, faraja, amani.
Na kuwapa amani katika mioyo yao, na wajisikie watu katika watu. Wamekuwa na amani na kama unavyoona wamekuwa na furaha kabisa.
Huyu atakuja kuwa mwimbaji mkubwa sana wa kimataifa. Wapi kelele kwa ajili yake? Mnataka nianze kutabiri? Jumapili mtakuja nitawatabiria, sawa? Sawa. Huyu atakuja kuwa na hela kama Mo. Na utakuwa na magorofa yote kama Azam. Na wewe utakuwa profesa. Wewe utakuwa mkuu wa polisi. Na wewe, wewe ni mcheza mpira wewe. Wewe unapenda sasa kama Samatta. Wewe unapenda kuendesha gari wewe. Wewe utakuwa mlinzi wa Diamond. Wayo! Wayo! Wayo, wayo, wayo. Okay, Wewe ni mchungaji. Haya, nitawatabiria wote, wote mna pesa, mna pesa, mna pesa, mna pesa. Pokea, pokea, pokea pesa, pokea pesa. Unajua kuna siku nitawaita hapa nitawatabiria tu. Sawa? Lakini no, wote ni wabarikiwa, sawa? Wote ni wabarikiwa. Wanangu, mmefanya kazi nzuri. Hebu tuwapigie ndugu zetu makofi mazuri. Hawajalala toka asubuhi, toka jana wanafanya maandalizi, wamenyeshewa na mvua, hata mazingira ya chakula, hata ninyi mlichelewa kufika kwa sababu ya mvua, si ndio? Bila shaka siku nyingine tutafanya mapema. Angalia kamera. Siku nyingine tutafanya mapema na vitu vitakuwa vizuri, sawa? Kwa hiyo sogeni karibu wanangu, sogeni karibu, sogeni karibu. Kwa hiyo nawashukuru nyote kwa pamoja, PA wangu wote wawili, asanteni sana wote kwa pamoja, wote wote. Na nawabariki katika jina la Yesu. Mmefanya kazi nzuri na asanteni sana kusimama kuwalisha ndugu zenu. Sema amen. Kazi yenu sio bure, hichi mlichofanya watoto wenu watavuna pia katika jina la Yesu. Wanangu, mnapotoka mahali hapa mjue baba anawapenda. Sawa? Ni vile tu siweji nikachomoa moyo wangu nikamkabidhi kila mmoja aondoke nayo, lakini mnaenda kila mmoja na moyo wa baba. Piga kelele, sema tunaenda na moyo wa baharia. Sema amen. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, nawapenda na tutarudi na tena na tena na tena. Muda wote mkipata taarifa kwamba baba anawahitaji, nataka tena mje kwa wingi zaidi ya leo. Lakini nawaahidi tena kwa mara nyingine kwamba mazingira yenu tutayatengeneza, atakuwa mazuri, hatutalala nje tena. Haya, sasa inueni mikono mnifuatishe haya maneno, sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante kwa upendo na neema yako. Baba, ninatubu dhambi na makosa.
Baba, natubu dhambi na makosa.
Naomba unisamehe kwa yale ninayoyajua na hata nisiyoyajua, yaliyotendwa na babu zangu na yaliyotendwa na bibi zangu na niliyoyatenda mwenyewe
Naomba unisamehe kwa yale ninayojua hata nisiyo matendo na yaliyotendwa
aliyotenda mwenyewe
na walioyatenda wazazi. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu cha watu waendao motoni, ukaliandike jina langu kwa kitabu kizuri cha uzima cha watu waendao mbinguni.
Aliandike jina
Naomba uniokoe kama ulivyomwokoa baharia hapa, the sniper one, nabii anayeua wachawi.
kama ulivyomwokoa the sniper,
Naomba aende akaue wachawi wote katika familia yangu, na mimi niokoe, unifanye kuwa nabii na unifanye kuwa mfanyabiashara na unibariki kwa mkono wa nabii wangu.
unifanye kuwa mfanya
Asante Bwana, kwa kuwa nitakuwa mtoa riziki katika familia yangu.
Asante nitakuwa
Tumefurahi kwa kula siku ya leo. Umbariki mtumishi wako the sniper one, bariki wanaye wote walioshughulika kwa ajili ya kutulisha, na utubariki sisi sote.
Bariki mtumishi the sniper, bariki wanayo walioshughulika, Tubariki sisi sote.
Neema yako itutosheleze.
Neema yako itutosheleze.
Mimi ni nyota, mimi ni balamwezi, na mimi ni jua, katika jina la Yesu.
Mimi ni Bwana, Katika jina.
Amen. Baba, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Asante kwa ajili ya kuwaleta wanapotoka mahali hapa na wakabidhi chini ya malaika. Hawatadhurika, hawataugua, hawatapata madhara, hawatalala njaa tena. Maana umefungua malango siku ya leo, wamekula madhabahuni. Hii madhabahu ikawahudumie kokote walipo. Nimewainua na wazazi wao watafurahi na watazidi kufurahia neema na mafuta yangu. Unajua ninawapenda Nawafunika kwa wingu la kinabii katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi.
Oh!
Gathering of Eagles na Eagles TV, hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda kabla ya kushinda. Asante. Haya, niwakumbatie.
Ni wakati mzuri kabisa ambao tumeenda kwenye kuhitimisha kabisa, na wakati huu umekuwa ni wa baraka kwetu. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Sara Mangula.
Unaitwa Sara Mangula. Wewe dada Sara Mangula, hili tukio la leo wewe unalizungumziaje?
Kwa kweli hili tukio la leo ni tukio kubwa sana. Mimi namshangaa sana huyu baba, huyu nabii namshangaa. Kwa kweli huu ni moyo wa kipekee, sio rahisi kuwalisha watoto wengi namna hii na sio watoto wako, ni moyo wa upendo. Kwa hiyo binafsi yangu ili tukio la leo ni tukio la ajabu sana, namshangaa huyu baba. Hata nilivyokuwa kiwakumbatia pale bado nikasema huyu baba ni wa ajabu sana, kwa sababu kama unavyoona wale watoto, lakini nabii kama unavyomuona yuko vizuri, lakini hajajali, amewakumbatia wote bila kujali hata vile walivyo, na amewalisha, wamekula tu mpaka wamerudia. Kwa hiyo abarikiwe sana huyu baba, tukio hili ni la kipekee.
Pekee. Na pia wewe kwa kushiriki kuanza kugawa chakula kwa hao watoto, umejisikiaje ndani ya moyo wako?
Nimejisikia furaha, nimejisikia amani sana, kwa sababu nikiwatazama wale watoto, nina watoto wa rika zile kama wawili, maana pale kuna rika tofauti. Kwa hiyo na watoto, yule kiongozi wao na mtoto kama yule, na kuna wengine wa chini vile. Kwa hiyo nilivyokuwa nikiwahudumia wale watoto nimejisikia furaha sana, kwa sababu nimevuta picha. Wale ni watoto ambao wanatakiwa kulea kama mimi ninavyowalea watoto wangu. Lakini hivyo unaona ni watoto wa mtaani, hata elimu hawana, kama baba alikuwa anauza pale wanatamani kusoma lakini wameshindwa. Kwa hiyo nilivyokuwa nikiwahudumia nimesikia furaha sana.
Furaha. Asante sana, naamini Mungu babangu atazidi kuzidisha zaidi, na katika baraka hizi tumeshiriki kwa pamoja.
Amina, amina.
Amina, amina sana. Na huyu ni MC Shana na ni mtangazaji pia wa Eagles Television. MC Shana, katika hili tukio la leo wewe unalisemaje?
Tukio la leo ni tukio moja babu kubwa sana. Tuna watumishi wengi sana, tumepata kuwaona, tumepata kuwasikia, lakini The Sniper One anafanya kutoka ndani ya moyo wake, hataki kushow off. Watoto kama ulivyowaona hapo hawana mahitaji mengi, wengine wanalala kwenye dampo, hawana vyakula vinavyoeleweka, yani wamekuwa watoto wa mtaani, na wengine wana wazazi, baba na mama wapo, lakini ni mazingira magumu yamewalazimisha waishi. Mtu ana miaka 10 anakaa mtaani, jinsi inavyouma. Kwa hiyo Sniper One ameamua kuvaa uhusika ule wa baba, akiachilia mbali unabii, akaamua kufanya hili jambo kutoka ndani ya moyo wake, akaamua kuwalisha. Unaona vyakula mpaka vimebaki, wamekula, kuna sabuni, mafuta kujipaka, usafiri kagaramikia, na bado hao watoto wameomba wafanyiwe matibabu na nabii muuaji. Kwa hiyo amefanya hichi kitu ndani ya moyo wake, amefanya, amemaanisha.
Na MC Shana, najua inakuumiza, imekutachi, ndo nataka nitoka ndani ya moyo. Mtazamaji, yani ukimwona mtu analia hivi, yani amefeel kwamba hivi, yani ni mtu wa namna gani kateseka na kachukua ubaba, kachukua upendo wa hali ya juu. Yani ukiona analia MC Shana, sio kama analia kwa masiala, analia kwa maumivu na kwa furaha isiyokuwa ya kawaida. Mtazamaji, MC Shana, je, wewe kwa kushiriki tu kupika hiki chakula au kuwatengea hao watu, unajisikiaje kama wewe?
Najisikia furaha sana kama mwanamke na kama mama. Najisikia furaha kutoa muda wangu kuwasaidia watoto, kwa sababu kama baba yangu wa kiroho anafanya, mimi ni nani hata nisifanye? Hawakupenda watoto kuishi kwenye mazingira magumu, hawatamani kuendelea kuishi hapa, wanatamani upendo, wanatamani kupendwa, wanatamani kukumbatiwa kama walivyokumbatiwa leo, wanatamani na wao wale na wazazi wao.
Kwa hiyo nabii alichokifanya amefanya kutoka ndani ya moyo wake, na mimi sikuangalia hali ya hewa, kuna mvua, kuna nini, nimeamua kufanya na mimi kwa sababu babangu anafanya, na mimi pia inanigusa kama mzazi. Nimevaa husika kwamba ingekuwa watoto wangu mimi niliowazaa wanaishi mtaani, ningejisikia amani kulala? Nisingeweza. Kwa niliposikia nabii ameamua kufanya hili, nami nimemuunga mkono ili tufanye kwa pamoja. Najua ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ufanye jambo kwa ajili ya kulipwa, fanya jambo kwa ajili na yule ni mwanadamu, anahitaji kukumbatiwa, anahitaji kubembelezwa, anahitaji kutibiwa, na yeye anahitaji alale ndani kama sisi. Kwa hiyo alichokifanya Nabii Mwaji, sisi kama wanawe tumeamua kumuunga mkono.
Asante sana MC Shana, pia umeongea toka ndani ya moyo. Katika hili tukio la leo, nabii wa Mungu kuwalisha watoto wanaokaa kwenye mazingira magumu, wewe hili unalizungumziaje?
Yaani cha kwanza siwezi kuongea kwa baba yetu alichokifanya siku ya leo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mojawapo wa machokoraa, lakini nilivyofika hapa baba nikanikumbatia akanipa hifadhi. Kwa hiyo siwezi kuongea kikubwa, napenda kumsapoti baba yangu, ndio mmeona kwamba anawalisha watoto wa mtaani wasiojiweza, na mimi nikashiriki, nikasema siwezi kuona na mvua wakati baba yangu anawalisha watoto. Kwa hiyo na mimi nikapambana, tukashirikiana, tunapika kuni mvua ili kwa sababu ili watoto na sisi wapate kula kama sisi tunavyokula.
Okay. Na hata pale na haukuona ajabu kuja kushiriki katika hii kugawa chakula. Na umejisikiaje na unapogawa chakula kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu? Umejisikiaje?
Kwanza ni furaha ambayo haina kikomo. Yaani natamani nikupiga kelele kwa furaha niliyokuwa nayo, kwa kitendo aliyofanya Nabii Muuaji, kwa kitendo aliyofanya baba yangu Joshua Makondeko. Kwa hiyo naomba wote ambao wameshirikiana, Mungu atawabariki kwa jinsi nabii moyo wake wa upendo. Huyu sio nabii, huyu ni baba. Anaangalia watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, anatamani na yeye watoto hawa awalee kama jinsi watoto wengine wanavyolelewa. Anatamani watoto hawa wakumbatiwe na wazazi wao, wakumbatiwe, lakini hawana jinsi. Wengine wamekimbia, labda wengine wazazi wao wamefariki wakaamua kuja mtaani. Lakini kwa baba yangu, jamani, naongea, baba yangu ni mtu wa tofauti. Nimetembea makanisa, yani nimetembea kote, sijawahi kumuona baba kama huyu. Hakika tumepata baba, hakika tumepata nabii ambaye anajua uchungu ya watoto, hata kama sio, yani hata kama sio mtoto wako. Mimi mwenyewe kalea, mimi sijawahi kulelewa na baba yangu kama Makondeko alivyonilea. Chochote ambacho amekifanya baba yangu namuunga mkono.
Amina sana. Unajua jamani, mtazamaji wa Eagles Television, wanavyoongea, yani wanaongea kutoka ndani ya moyo. Yani kiasi kwamba wanachokiongea wanaongea huku wanafurahia, yani machozi ni ya furaha, sio ya huzuni. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Gladness Mdee.
Gladness Mdee. Wewe Gladness Mdee, hili tukio la leo la siku ya leo, unalizungumziaje Nabii Joshua Makondeko kufanya tukio kama hili?
Oh, asante. Tukio la leo kwa kweli limenishangaza sana. Kumuona nabii wa Mungu kulea watoto yatima kama hawa, kuwakusanya maeneo mbalimbali, kuwalea na kuwaleta mahali hapa na kuwapa chakula. Ni kitu ambacho kimenigusa mimi moyoni. Mimi mojawapo ni mzazi. Nikiangalia watoto wenzangu wanavyoteseka hivi. Mmoja akasema niliwahi kutoroka nyumbani kwa sababu napigwa na mzazi. Iliniuma sana kwa sababu unapompiga mtoto, kwa sababu ni hatima ya kesho. Mtoto ndiye atakusaidia katika maisha yako ya kesho wewe kama mzazi. Lakini leo hii mimi kama mimi ninavyoona, mimi kama mzazi, kwa kweli moyo wangu uliumia sana.
Sawa. Na hapa umejua tumeanza mwanzo, umeanza ukipika, lakini mpaka kwenye kugawa chakula. Umejisikiaje ukigawa chakula kuwagawia watoto ambao wanakaa kwenye mazingira yaliyo magumu?
La kwanza babangu alivyotangaza kwamba tupike chakula cha watoto yatima, nilifurahi. Nikasema na napikia watoto wangu. Sisemi napikia mtoto wa mtu, hapana. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa hiyo nilijisikia furaha kwanza, nikachukua hatua ya kuwapikia. Nilipika chakula kizuri ndani ya moyo wangu, na pia nikafikia hatua ya kuwagawia wale watoto chakula. Nilifurahi kutoka moyoni. Babangu aliwagawia. La kwanza pia akawatabiria, ni kitu ambacho kilinishangaza. Anamtabiria mtoto wa mtu, wewe utakuwa ni askari magereza, wewe utakuwa mwimbaji. Ni kitu ambacho kimenifurahisha sana.
Sawa. Asante sana Dada Gladness, naamini Baba Mungu wangu anazidi baraka zinakuwa juu yako zaidi.
Asante na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Unaitwa Glory. Wewe Glory unaelezea vipi hili tukio la leo?
Yaani Ni furaha isiyo, yani ni furaha iliyopitiliza. Kwangu mimi ni furaha iliyopitiliza. Nikiangalia wale watoto wanatamani kuwa na wazazi kama sisi tulivyokuwa nao. Wanatamani kukumbatiwa kama sisi tunavyokumbatia watoto wetu. Wanatamani kula kama watoto wetu wanavyokula. Wanatamani kuvaa kama watoto wetu wanavyovaa, lakini wanashindwa kutokana na mazingira magumu. Wengine wazazi wao ni maskini, hawawezi, wameamua kukimbia nyumbani kutafuta maisha. Wengine wamefiwa na baba na mama, hawana wazazi, ni yatima, hawana jinsi. Lakini nashukuru Mungu kwa siku ya leo, baba yangu Nabii Joshua Makondeko ambaye ni baba, ni mchungaji, ni mwalimu, ni kiongozi mkuu, yaani naweza nikasema ni rais wa maisha yetu, ni nabii wa maisha yetu. Ameamua kuwakusanya wale watoto, ameamua kuwakumbatia kama tulivyokuja sisi akatukumbatia. Ni furaha kubwa vibaya mno ndani ya moyo wangu, nashindwa hata nielezee kitu gani.
Okay, sawa. Na Da Glory, kwa sababu ya muda wetu, naamini siku ya leo umefurahi kuwagawia watoto hawa chakula kwa kutoka ndani ya moyo wako.
Yaani nimefurahi sana, wamekula, wameshiba, wamefurahi kama watoto wangu wanavyokula, kama mwanangu anavyokula, nao leo wamekula, kama mwanangu anavyovaa siku moja na hakika nao watavaa, mwanangu anavyolala vizuri na hakika kwa mkono wa Nabii Joshua Makondeko kuna siku watalala vizuri, watakula vizuri, watakunywa vizuri, hawatoishi tena mazingira wanakayoishi, maana wamepata baba, wamepata nabii, wamepata mwalimu, wamepata kiongozi mkubwa wa maisha yao kuliko hata wangekuwa na baba mzazi na mama mzazi.
Asante sana Da Glory. Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Sania.
Unaitwa Sania. Sania, hili tukio la siku ya leo ambalo nabii wa Mungu amelifanya, unalizungumziaje wewe kama mtoto madhabahu?
Aisee, ni tukio zuri sana na haijawahi tokea kwingine kwa sababu baba yetu ni mtu wa upendo sana. Kwa hiyo aliwakumbuka akaona wana uhitaji, ndio maana kawaita.
Ndio maana kawaita. Na wewe baada ya kupika na kuanza kugawa chakula kama hiki, wewe umejisikia kutoka ndani ya moyo wako?
Aisee, nimejisikia vizuri, nilihisi kama vile ndo watoto wangu. Hivyo.
Ulijisi kama watoto wako. Na baba Nabii Joshua Makondeko unalizungumzia, yani ukumpa zawadi gani na babako na Joshua Makondeko?
Yaani zawadi
Zawadi ya neno, yani neno lako tu kwake.
Yaani ni King of Prophets.
Yes, King of Prophet. Mtazamaji wa Eagles Television amesema the King of Prophet. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Brian Richard.
Unaitwa?
Brian Richard Sudai.
Brian Richard Sudan. Sudai. Unatokea wapi?
Mimi Mbezi.
Mbezi. Wewe unazungumziaje hili tukio la siku ya leo, nabii wa Mungu kufanya tukio kubwa kama hili? Wewe unazungumziaje?
Hii tukio bwana leo bwana ni zuri, ni noma, kasaidia wasiojiweza. Mungu ambariki tu. Yeah.
Okay. Na umejisikiaje pale unapogawia watoto wasiojiweza kwa wale wanaoishi katika mazingira magumu, unajisikiaje kama wewe kugawa chakula kwa watu kama hao?
Nafarijika tu moyo. Ninapogawa chakula nini napata baraka kutoka kwa Mungu. Na afu na pia mwenyewe nakuwa nawasaidia. Kwa hiyo nafarijika tu moyo.
Unafarijika. Asante sana. Mtazamaji wa Eagles Television wamesema wanafarijika na pia anapata baraka kutoka kwa Mungu. Na kuna wa mwisho kabisa huyu. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Joseph Mayala.
Joseph Mayala. Joseph Mayala, siku ya leo nilikuwa ni tukio moja kubwa kabisa, moja kabambe. Nabii wa Mungu kafanya tukio ambalo kila mtu anaweza kulishangaa. Wewe hili tukio unalizungumziaje, nabii wa Mungu kuwalisha watoto wanaoishi katika mazingira magumu?
Watazamaji wanaoangalia wasichukulie kama tukio la kitoto. Ni tukio ambalo kwa wewe unaotazama chukulia kiuzito. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mtumishi wa Mungu amefikia hatua anagusa mpaka nje. Anagusa maisha ya watu. Wale watoto wanavyoambiwa mtaani wa mtaani kweli, hujanielewa? Wale watoto wa mtaani wa mtaani kweli. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kitu alichokifanya aisee, ningekuwa hata na gari ningempatia
kama zawadi. Mtazamaji, mpaka hapa sina la ziada na ni mwisho kabisa wa tukio hili, nabii wa Mungu kuwalisha watoto wa mitaani, yani watoto wasiojiweza. Alikuwa anawagawia sabuni, akiwagawia mafuta ya kupaka, lakini pia hajaishia hivyo tu, ameweza kuwaleta waliokuwa na manywele mengi, wameweza kunyolewa. Lakini sio hivyo tu, wameweza kupata chakula kizuri kabisa, wamekunywa na vinywaji, wameondoka na amani ya mioyo yao. Mtazamaji wa Eagles Television, nipende kuambia kwamba tumepata baba, na huyu sio mwingine ni The Sniper One Flash ya Ladi. Huyu ni shabiki namba 1 wa Hatima Yako.